Kuna maradhi yanaitwa narcissist. Naona haya ni maradhi mabaya sana. Narcissist, sijui Kiswahili chake ni nini. Ni maradhi ya nafsi ambayo mara nyingi yanawapata wanaume wengi, na kwa bahati mbaya mwenye maradhi haya hajifahamu, hajitambui, na vigumu sana kujirekebisha. Na ndio kesi nyingi zinazozungumzwa hapa zinazungumzwa katika hali kama hiyo. Ni vigumu sana kujirekebisha. Kwa hizi alama zinazoonyesha maradhi kama haya ni muhimu kuzitambua mapema. Kama ni binti anatuangalia, hata katika wakati wa uchumba akizigundua asiingie kwenye hiyo ndoa, kwa sababu atapata kazi kubwa sana kumrekebisha mwanamume wa aina hii. Sasa wanaume wanao wataoa kina nani? Allahu aalam, watajua wenyewe. Lakini kusema kweli wanawatesa sana sana wanawake katika ndoa nyingi sana. Maradhi yanaitwa narcissist, Kiswahili sijui. Moja katika alama za maradhi haya kwanza ni kujiona kwamba yeye ni bora kuliko watu wote. Yaani mtu mwenye maradhi haya watu wote wengine hawana ubora kuliko yeye. Anajiweka katika nafasi kubwa kuliko uwezo wake yani. Umeelewa? Kwa hiyo kama anajiona yeye ni bora kuliko watu wote, na maana wewe kumtolea neno dogo tu ile ambalo la kawaida, yeye anahisi umemvunjia heshima duniani kote. Yaani hilo neno dogo litakuwa ni kubwa kwake kupita kiasi. Mimi unaniambia maneno kama haya? Mimi? Sasa wewe nani? Umeona hiyo? Waliambiwa zaidi ya wewe maneno kama hayo. Lakini yeye anaona amejipa daraja tofauti kabisa. Maradhi haya, huyu mtu anapenda kusifiwa kila mara. Ukitaka umwezane naye msifie tu. Mpe tu sifa. Hata ambazo hana, sawa eh? Mpe. Ndio kwa nini wanaume wengi wanapenda kunyenyekewa nini? Yaani wewe nyenyekee tu, kuwa chini yake, mpe, msifie, pale utakuwa umemweza. Chochote unachotaka kutoka kwake utakipata. Na kila siku anaamini kwamba yeye ndio yuko sahihi. Wengine wote wako katika makosa. Hizo ni alama za mwanzo kabisa. Utazigundua vipi? Kwa muamala na kuangalia jinsi alivyo. Alama ya pili, mtu kama huyu hana huruma kabisa. Kosa kabisa huruma. Hajali hisia zako na anakuumiza, na usidhani kwamba hatopata usingizi. Atapata, atalala na koroma na ataondoka, wala hajui kama amekuumiza. Hana kabisa kitu kinachoitwa huruma. Yaani wewe ile kulia mbele yako, kukosa nini, usifikiri kwamba yeye atasema mke wangu maskini leo kanuna. Yaani kabisa hiyo huruma hana. Tena inawezekana ndo anaenjoy zaidi kuona unaumia. Yaani anatafuta sababu za kukuumiza zaidi. Kukukera yeye. Yaani kila una machozi yako yanavotoka ndio yeye ndio furaha yake kwamba amekuweza. Haya ni maradhi. Ni maradhi yapo. Ndio maana mtu sasa, mume gani hana huruma huyu? Unaona anashangaa. Ni kweli hana huruma, haisi kabisa, yani kabisa kazi. Yani huu siku kucha unawezekana kitandani umelala kitanda kimoja hujalala. Yeye hata hana habari. Kimwambia usiku sijalala sana, mimi yeye alikuwa anakoroma kabisa. Hana habari kama alikukera, alikwambia kitu chochote wala nini. Unaona? Kwa hiyo ni dalili ya pili. Usitarajie kutoka kwake huruma. Kwa hiyo ukiwa na mwanamume wa aina hiyo usitarajie kutoka kwake huruma. Kulia kwako, sijui kununa kwako, sijui kukonda kwako, wala hakumgusi. Umeelewana eh? Mtu mwenye maradhi kama haya, kama unaye katika ndoa, usionyeshe udhaifu kwake. Usilie mbele yake. Kuwa mkakamavu. Sawa eh? Point kwa point. Point kwa point. Hoja kwa hoja. Basi hata kama utalia baadaye, lia peke yako. Lakini mbele yake usimuonyeshe kabisa unalia. Ukimuonyesha unalia, anakujua kwamba wewe tayari umeshakuwa ni victim, muhanga kwake, anafurahi, anakuona dhaifu. Wananenepa watu hawa kwa shida za watu wengine. Umeona? Wapo kwenye jamii na wanaume wengi wana sifa hizi katika kosa. Ya pili, kukosa huruma. Ya tatu, anapenda controlling, anapenda kudhibiti. Anapenda kudhibiti kila kitu. Yaani mambo yote yanayofanyika nyumbani anataka yafanyike anavyotaka yeye. Hata uwekaji wa vyombo jikoni, sijui nini. Yaani vitu vyote anataka vikae, kabati ya nguo. Yaani controlling, ile kucontrol katika kila kitu, mpaka simu yako mkononi anataka kucontrol. Hiyo ni sifa nyingine ambayo anayo, controlling. Sawa eh? Wanapenda controlling. Anakuwa ni mkali na mara nyingi anatumia vitisho vikubwa sana. Unaona, vitisho vikali vikali, ukali wake na vitisho mbele yake. Sifa ya nne, ana kitu kinachoitwa manipulation. Manipulation maana yake ni kugeuza akili, kukumanipulate, kukuchezea akili yani. Anaweza kukuzungusha akili apate kile anachokitaka tu.
Atakuingiza huko, atakutoa, atakuingiza huko, atakutoa, atakuingiza, atakutoa, atakufikisha pale katika lengo lake. Wewe unaweza kuona nia nzuri, unadhania anachozungumza ni kheri na nini, kumbe anakuchezea akili. Manipulation. Wana sifa ya kuwa na akili nyingi sana, lakini akili za uovu, za kujua jinsi gani atakupelekesha wewe, kwa sababu ameshakusoma. Sawa eh? Na kutokana na sifa hiyo anakuweka siku zote wewe una feel guilty kwamba wewe ndio una makosa. Yaani yeye amekuja, amekutukana, amekukashifu, sawa eh? Si wewe ndio umekosewa? Lakini atageuza yale yote kwa yawe kwako, wewe ndio sababu mimi niseme haya maneno. Mimi nisingesema haya maneno kama sio wewe. Wewe ndio umenikumbusha mimi historia ya miaka 5 iliyopita, unakumbuka? Ah, kweli mume wangu nisamee, mimi nilifikiri umesahau. Umekumbuka wakati ule? Kosa limerudi kwa nani? Wakati ilikuwa natakiwa yeye ndio aseme mke wangu nisamee, nimetoa maneno machafu. Anageuza, anageuza, alafu anakufanya unakuwa victim. Yaani yeye ndio victim, lakini wewe mwisho unakuwa victim, unaomba radhi, alafu unajisikia guilty kwamba kweli nilimkosea mume wangu kweli. Kumbe hujamkosea chochote. Amekugeuza akili. Wana sifa za aina hii. Kwa hiyo wewe akikukosea, wewe asirudishe story nyuma mpaka aombe radhi. Sawa, hilo mimi usiniambie miaka mingapi mimi ndio nimekutamkisha haya maneno. Ulikuwa hujui kwamba maneno ni mabaya, yale tulishayafunga ukurasa wake, kwa nini useme hili neno? Ah, dogo sio dogo, kubwa hili neno. Sawa, yani unasimamia pale pale. Ina maana pale tayari unamweka katika mstari. Habadiliki, hawezi kupona, lakini at least atajua kwamba ana mtu ambaye halii mbele yake na anakubaliana naye kwa point, kwa nani? Kwa point. Sifa ya tano, wanakuwa na hasira kinachochanganyika na kiburi ndani yake. Ukimkosoa kwa jambo la haki kabisa, sawa eh? Yani kiburi chake kinamfanya asikubali kwanza kumkosoa, alafu anakuwa na hasira. Umemkosoa katika jambo la haki, lakini kwa nini umenikosoa? Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu yeye amejiweka daraja kwamba ni mtu bora kuliko watu wote wengine. Huwezi ukanikosoa. Kwa hiyo hii inakuwa ni kesi kubwa ya kukosolewa. Hataki kukosolewa, yeye anatakiwa asifiwe tu. Hata kama zile sifa hana, wewe zitengeneze, mpatie, pale ndio mtaelewana. Hapendi kulaumiwa. Ukimlaumu anajisikia vibaya. Sifa ya sita ni mtu ambaye ana mahusiano ya upande mmoja. Mtu aina hii anapenda kupokea zaidi kuliko kutoa. Yaani yeye kutoa ni vigumu, lakini kuchukua kwake ni rahisi. Kwa hiyo anaweza akakuyuzu wewe, akakutumia wewe kwa ajili ya maslahi yake. Lakini hata siku moja hawezi akatumia yeye ndani yake kwa ajili ya maslahi yako wewe, hata siku moja. Akimaliza maslahi na wewe anakutupilia mbali. Ukiona anakupenda ujue kuna maslahi anayatafuta. Sawa, kuna kitu anakitafuta. Ujue ndio anaanza kuwa karibu na wewe na nini, zawadi, mara kakuletea hichi, mara kakuletea hichi. Ujue kuna kitu hapa katikati anakitafuta. Lakini akipata anakutupilia mbali. Kwa hiyo ni watu wa aina hii, anakupenda kupokea zaidi kuliko kutoa. Nikiongea hivyo najua mnaweka watu wenu kwenye mizani. Sawa, habadiliki katika hizo sifa. Sasa hizo takriban sifa sita za watu wanaitwa narcissist ambao ziko nyingi ndani yake, lakini hizi ni sifa kubwa. Sasa unatakiwa ufanye nini? Kwanza, weka mipaka baina yako wewe na yeye. Usikubali kudharauliwa, usikubali kunyanyaswa. Jifunze kusema hapana, sio kila siku ndio. Yaani akifikia sehemu tu ukiona kuna dharau inakuja pale pale, mstopishe. Mwambie, hebu rudia tena, ulikuwa unakusudia nini? Haya maneno ulikuwa unazungumza sasa hivi. Atarudi nyuma, atabadilika. Umeona eh? Lakini ukiacha yapite, tayari yashapita. Na yakishapita maana yake umeshamruhusu apitishe mengine mengi zaidi. Pale pale msema, hebu baba fulani, hebu sema tena. Umesema nini? Ah, nilikuwa nakusudia hivi. Asema ulivyosema mwanzo pale, ulisema nini? Umeelewa? Anajua kwamba kuna mipaka, mke wangu ameniwekea mipaka. Hiyo ni haki yako. Ukiwa na mwanamume wa aina hii, kwa njia hiyo unaweza ukadhibiti hiyo narcissist yake akaipeleka kwa watu wengine huko, sio kwako. Sababu ni maradhi ambaye anatafuta sehemu ya kuhemea. Akipata kwako atakuja kwako. Akikosa kwako atafanya kama ni bosi, atawafanyia wafanyakazi huko. Sawa, sasa hiyo ni yeye na mtu wake. Lakini wewe utakuwa kwako, anakuja kwa heshima na adabu. Sawa eh? Kwa hiyo jifunze kusema hapana. Kitu fulani hapana, hii hapana. Sio kila kitu tu ndio. Hiyo njia ya kwanza. Njia ya pili, usijilaumu. Anapokuletea wewe kwamba wewe ndio sababu, Usijilaumu, usikubali kama ndio sababu kabisa. Yani kama ni kosa la kwake, lazima ajue kwamba ni la kwake, wewe alikuhusu. Usijilaumu kabisa. Usiweke dhamira yako kwamba nimemsababishia mume wangu kitu fulani kitu fulani, hapana. Usijilaumu. Kujilaumu inakusababishia wewe mwenyewe unakuwa dhaifu. La tatu, usibishane naye sana, kwa sababu mabishano hayana mwisho na narcissist. Sawa eh? Wewe mweleze ukweli wako, mfahamishe hali yako, shika 50 zako. Msikae mkabishana bishana, leta tupa tupa. Wewe mfahamishe, shika 50 zako, nenda kufanya shughuli zako zingine. Yeye atahisi mwenyewe umemdharau, hujamdharau, lakini wewe umeshampa pointi zako, umemaliza. Usiendelee kufanya naye mabishano kwa sababu hayana mwisho mabishano na narcissist. Na atakutafutia vita vingine tofauti na vile ambavyo ulivianzisha, vingine kabisa. Kwa sababu huwa hawana tabia ya kukata tamaa, alafu wana tabia ya kisasi kutoka katika sehemu nyingine yote tofauti. Lakini hatua ya nne, kwa ukiwa na mwanamume wa aina hii, tafuta msaada. Familia yako jaribu kuwashirikisha, waeleze ili wakushauri ufanye nini. Sawa. Tafuta mshauri wa ndoa, wanaitwa makansela. Kama nilivyosema, kuna mashehe zetu wengi wamefungua counseling sasa hivi, wanapokea kesi kama hizi, wanakwenda kusikiza kesi za wanawake kama hawa, wanampa ushauri vitu gani afanye. Na tukasema kwamba wanawake wengi wa Kiislamu wanakwenda makanisani kwa sababu kuna watu wamesomea counseling kule. Kwa hiyo kweli akifika kule anapewa maneno yanamtibu nafsi yake. Anarudi nyumbani amepona. Anakwenda kule, lakini mwisho wa siku inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo kutafuta viongozi wa dini ambao watatoa masala haya counseling. Lakini jambo la tano, linda afya yako ya akili. Wewe mwanamke, linda afya yako ya akili. Afya ya akili ndio afya ya mwili. Yaani ukiharibu afya yako ya akili umeharibu kila kitu. Hutaweza kufocus kwenye maisha yako, hutakuwa na matumaini, hutaweza kulea watoto vizuri, hutaweza kufanya kitu cha maana. Ndio maana jitahidi sana kulinda afya yako ya akili isivurugwe. Isivurugwe na kitu chochote. Yaani jitahidi kadri ya uwezo wako kuprotect afya yako ya akili. Ishi kwa amani, usiishi kwa mateso. Namba 6, jiangalie mipaka yako ya uvumilivu ikoje. Kama unyanyasaji umefika katika hatua kubwa kabisa, nimezungumzia hapa hatua za kupigwa mtu, kuumizwa, sawa kudhalilishwa kupita kiasi katika vitu kama hivyo. Huo ni unyanyasaji mkubwa ambao ukiuingia katika unyanyasaji unawezekana usipone maradhi ya akili haya. Maradhi ya akili sio lazima uwe na kichaa, lakini ni kukosa tu kufocus kwenye maisha yako, na ukawa fikra zako zote zinazunguka katika mduara mmoja tu, zinazunguka katika matatizo tu. Yaani kila ukifikiria unafikiria shida, matatizo, dhiki za mume wako anazokufanyia nini, hufikiri maendeleo, hufikiri kitu cha maana. Kwa hiyo tayari ushapata matatizo ya akili, umepata stress, msongo wa mawazo, hatima yake na kupelekea katika maradhi mengine. Angalia uwezo wako. Kama imefikia uwezo dakika ya mwisho kabisa, ondoka katika maisha haya. Acha. Watoto na Mungu wao. Tunaelewana? Atawalea. Leo yani Mwenyezi Mungu tutupe afya njema. Leo wewe ukianguka umeparalyze mathalan, wallahi hakuna mtu atakunusa yani. Sio watoto wako, sio mume wako unayemzungumzia, yeye ataoa mwanamke mwingine, atafanya shughuli zake, na si ajabu malawama akaja kwako. Yeye ndo kujisababishia, alikuwa anawaza vingi, kitu kidogo anakikuza hivi na hivi na hivi, kumbe mwanamume ndo kamsababishia vitu vyote vile. Sasa hivi tena anamtupia na lawama juu, ameparalyze kwa sababu alikuwa moyo wake hauwezi kuhimili vitu. Utahimili unyanyasaji mtu, hana mtu anahimili kitu kama hicho. Kwa hiyo ukiona maisha yamefikia katika kiwango kama hicho, bora uishi kwa wema na nafsi yako, uwe salama kabisa, na Mungu atakupa badala njema kuliko ile uliyokuwa umeipata. Lakini ni daraja ya juu kabisa ambayo haitakiwi mwanamke aendelee kuishi katika maisha ya ndoa, kwa sababu narcissist kusema kweli ni muuaji, yani ni mtu muuaji, lakini hakui kwa kisu hivi akakuchoma akakupasua, anakuwa kwa maneno, hisia, vitendo na nini, anaathiri utu wako na anakufanya uishi maisha yako yote kumfikiria yeye na kusononeka juu yake, hali ya kuwa yeye anahisi raha. Dawa ya narcissist, mtu aina hii kusema kweli, dawa hizi watu hawa hawatibiki kwa sababu hawakubali kuwa na tatizo. Na mpaka wanachuoni wengine wakisema hao ndio wale ambao wamegongwa mihuri katika nyoyo zao. Subhanallah. Yani summun bukmun umyun. Mtu ambaye ni kipofu, kiziwi, hawezi kuzungumza, utawasiliana naye vipi? Hamna, kubadilika ni ngumu sana. Sasa haya ni maradhi ambayo yako zaidi ya unafiki. Unajua unafiki ni maradhi mabaya, lakini haya yamevuka juu ya unafiki. Ni maradhi ambayo yanawapata watu. Na mtu aina hii, tatizo kubwa ni kwamba kujitambua inakuwa ni ngumu. Lakini tunapozungumzia sisi sifa kama hizi, yeye anaweza akajipima akaona mimi ninazo au sina.
Sawa, kidogo kidogo anaanza kuona anajihisi, lakini atatibu vipi, atabadilika vipi, hili ni jambo jingine gumu zaidi. Kwa hiyo nilipenda nizungumzie hii nukta ya mwisho kwa sababu maswali mengi yanahusiana na ndoa, maswali mengi ambayo yanahusiana na matatizo ya wanaume, ukiyachunguza na ukitaka kuyaweka katika kategori, katika eneo moja la maradhi, utakuta kwamba mtu mwenye maradhi kama haya ndio anasababisha matatizo makubwa kwenye familia zetu.